Ni wiki ya mashindano makubwa barani Afrika, klabu bingwa na kombe la shirikisho. Timu mbili kutoka Tanzania, Simba na Yanga, wiki hii watakuwa dimbani ili kuipeperusha bendera ya Tanzania. Simba ambao watakuwa ugenini watacheza dhidi ya Wydad Casablanca, lakini Young Africans hapo nyumbani watakuwa dhidi ya Rivers United. Tumekuja hapa tumekutana na IBRAHIM MASUD Maestro ambaye atafanya tathmini yake juu ya mchezo huo na atazungumza mengi, atatuambia nini anakiona nini kuelekea mechi hiyo.
Mechi ya kesho pale Mohamed wa tano majira ya saa 4 kwa masaa ya hapa Tanzania, Wydad Casablanca pamoja na Simba, mchezo wa marudiano. Tunakwenda kushuhudia mechi aina gani? Nini mtazamo wako kuelekea mechi hii?
Mtazamo ni mmoja tu kwanza. Mechi ni ngumu sana. Wanasema siku zote the more unakwenda katika stage kwa stage katika mashindano ndio ugumu unavyozidi kuongezeka. Simba wametoka kwenye group stage, nadhani nimeweza kuona kwenye group stage walikuwa na Raja Casablanca, ni pagumu sana. So to me naweza kusema kwamba hii ni mechi ngumu, tukubaliane tusikubaliane, hii ni mechi ngumu sana. Lakini all in all siku zote kunatakiwa kuwa kuna preparation. Preparation matters most. My memories inanipa 2002, 2003 wakati Simba wanakwenda kucheza na bingwa mtetezi wa taji Zamalek Sportive, na Zamalek walikuwa na timu kubwa kali kama hii ya Wydad, tena zaidi ya timu kama hii. But nadhani preparation ilikuwa nzuri sana. Timu ilifanya preparation nzuri, ilitoka kaenda Oman, ikawa kwenye camp na nini. Kukawa kuna watu ambao wanaaminika kwamba wangeweza kuipa msaada timu na ikaweza kupata matokeo mazuri. Alikuwa Mwalimu Talib Hilal, anajua timu za Oman, sorry, timu za Afrika Kaskazini. Kwa hivyo kwa sababu zinakaa sana wakati mwingine zikiweka kambi sorry, kule Oman. Kwa hiyo anafahamu. So to me naweza kusema kwamba hakuna kinachoshinda preparation. Preparation matters most. Hata ufanye kitu gani. Unaweza kuwa unakwenda katika game ngumu lakini ukaprepare. Na kwenda katika game ngumu na kwenda kucheza kwenye style ya aina gani. Simba wako mbele kwa bao 1-0. Unajua kabisa sisi tuna dakika nyingine 80. Kwanza, kitu cha kwanza huwezi kujiexpose. Si umeelewa? Unakutana na watu wakubwa, unatakiwa kwanza kuheshimu na kuto kujiexpose. So kama mwalimu pamoja na yote, na unaweza kuona timu inapangwa always, unamuona Kapombe yupo, unamuona Inonga Baka pamoja na Onyango, lakini pia Mohamed Hussein. Ningekuwa mawazo yangu kwenye wote hawa, basi ningeongeza na central defender mwingine katika eneo hilo, ningemweka Kenneth Juma akacheza hapo mbele ya hawa watu kuongeza idadi. Tafuta position ya kumweka tu hapo Kenneth Juma, alafu ambaye atakuwa acheze sambamba na mtu kama Mzamiru pamoja na Kanuti, kuongeza ule ugumu ama ule uzito katika eneo, kwa sababu goli linafungwa katikati pale. Kwa hiyo kuongeza uzito wa timu. Mimi sio mwalimu wa Simba, lakini mwalimu wa Simba kama naona kama nikiambiwa vaa viatu vya mwalimu wa Simba unaonaje, ni lazima utengeneze timu ambayo ile defensive mechanism ni lazima iwe very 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 strong. So sometimes unacheza defender watatu ambao totally utakiwa kuweka mmoja, usio unasema mmoja anamweka nje, au wote watatu ambao wanatakiwa kucheza ambao huwa wanacheza katika eneo hilo, basi wote nawatafutia nafasi. Nacheza na defenders watatu while tukizuia wakati kuna fullback ambao ni Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein, wote pia ni defenders. Kwa hiyo idadi unaona inaweza kuwa ni kubwa ya watu watano plus holding midfielders ambao wapo pale, huyu Mzamiru ambaye yuko na form nzuri na Kanuti, unaweza kuwa na timu ambayo iko very very solid, kwa sababu timu inaongoza bao 1-0. Kwa kitu cha kwanza nadhani kuwa calm kwenye game, kuhakikisha kwamba wanaweza kucontain mashambulizi ya aina yoyote, kwa sababu wale jamaa watakuja mapema na dakika za kwanza mara nyingi siku zote zinakuwa ni ngumu sana. Then kingine ni cha kuavoid labda ni set pieces. Timu nyingi ambazo zinacheza katika North Africa nyingi zina set pieces, wanakuwa ni bora sana, wanakuwa wanafanya preparation kubwa sana kwenye set pieces, kwa sababu hili ndio eneo ambalo mabao mengi yanafungwa. Umeelewa? So to me naweza kusema kwamba moja kati ya eneo kubwa ni kuwa na defensive mechanisms ambazo zitatengenezea mazingira ya kutokufungwa bao mapema.
Tunapozungumza Simba wanatakiwa kwenda na mazingira ya kujilinda zaidi. Kumbuka wanakwenda pia kumkosa golikipa wao namba 1 Aishi Manula, na Ali Salim ndiye ambaye huenda akaenda kuanza katika mechi ile. Tumemshuhudia katika mechi takriban 2-3 ambazo zimepita. Ubora wake ni Ali Salim ameibuka katika nyakati ambazo ni bora zaidi, ama kile ambacho anakifanya kinachagizwa na kulindwa zaidi na ukuta wake.
Of course, to Leo kuna vitu vichache hapo ambavyo unapaswa pia kuvielewa. Unaweza kuona goalkeeper anayefanya organization nzuri, kwa sababu goalkeeper kama ana clean sheet means organization yake inakuwa iko nzuri zaidi. You understand? Kuzungumza, hujakaba, kaa pale, sogea huku, wewe hujakaa vizuri, nini? That's organization. Goalkeeper huyu akiwa hajafungwa anahesabika ni goalkeeper bora kwa sababu amekuwa ameweka clean sheet. Hiyo defense bora ni goalkeeper pia ambaye ndiye anaitengeneza kwa defense bora. Back to your point, kama unasema goalkeeper number 1 hakuwepo ama hatakuwepo, unaona ni goalkeeper namba 3 anaweza akapata nafasi ya kucheza, na ndio huyu kijana alicheza katika mechi ya Dar es Salaam na alicheza vizuri sana, na mechi ya Derby alicheza vizuri sana. So possible akacheza, kwa sababu sidhani kama anatakiwa asicheze, anatakiwa asicheze kwa sababu kasajiliwa kwa sababu ya kucheza. Chochote kinaweza kutokea, mtu kaumia, ni lazima apate nafasi ya kucheza. Na Kaseja eti sorry, nani Manula angeweza kuanza kucheza, lakini pia akapata majeraha, akalazimika pia kuingia kama yuko katika benchi. 1984, I don't think kama wote mlikuwa kati yenu mlikuwa mmezaliwa hapo. Ilikuwa ni mechi ya Simba dhidi ya National Al Ahly ya Egypt, mechi ilichezwa Mwanza, CCM Kirumba. Goalkeeper wa Simba namba 1 alikuwa ni Idi Pazi Father ambaye ndio alikuwa Tanzania 1 kabla Tanzania 1 kuja Mohamed Mumeja, zama za Idi Pazi Father, na aliaminika kutokana na uwezo wake mkubwa aliokuwa nao. Lakini katika mechi ya marejeano Father alikuwa anakwenda kusaini contract na klabu ya Al Hilal ya Sudan. Idi Pazi Father akaondoka, aliyekuwa amebaki goalkeeper namba 2 alikuwa ni Moses Mkandawile. Alidaka katika mechi ya Cairo na akadaka vizuri sana. Simba alifungwa 2-2 baada ya kushinda 2-1 CCM Kirumba Mwanza, lakini wakaenda kushinda goli 2-2 na langoni alikuwa Moses Mkandawile. Ni goalkeeper alikuwa namba 2. So nataka nikwambie kitu kimoja, kama wachezaji wamesajiliwa kwenye timu kwa ajili ya kucheza, kuna option number 1, ikikosekana inakwenda option namba 2, ikikosekana itakwenda option namba 3. It's the same same. Goalkeeper namba 1 hayupo, option goalkeeper namba 2 yupo, pop acheze. Goalkeeper namba 2 yupo, namba 3 yupo, namba 2 ana changamoto, atacheza. Yoyote kati yao atacheza. So to me naweza kusema kwamba bado sioni shida kwa hiyo kucheza, kulindwa na ukuta mgumu. Even sisi ambao tunajua kabisa goalkeeper namba 1 ambaye tumemzoea hayupo, na sisi tunapaswa kuwa very careful, makini sana kuhakikisha kwamba tunatengeneza mazingira ya ukuta ambao utaweza kuifanya timu isifungwe.
Kuelekea mechi hii unasema Simba wanapaswa kwenda na nidhamu kubwa zaidi.
Yes.
Kwenye eneo lile la ushambuliaji wa Simba tumemwona mwalimu Robertinho amekuwa na watu ambao wanaenda kushambulia lakini wana recover haraka kwenda kuisaidia timu wakati ambao inaelemewa. Saidi Ntibazonkiza kwa mechi kadhaa ameonekana kuwa mzito hasa zaidi timu ambapo ikipokwa mpira wakati wa kurudi kwenda kurecover, kwenda kutafuta mpira tena. Unadhani kwenye mechi ya kesho kutwa itakuwa ni muhimu kumtumia au mwalimu anapaswa kwenda na mabadiliko mengine?
No, possible watu unaona hawezi kurecover labda ni wewe, lakini kwenye mechi zote mwalimu unaona amekuwa akimtumia. Experience matters most. Uwepo wake katika timu kwenye mechi kama hizi unaweza kumuona, unaona Saido ni mchezaji ambaye anaweza kuisaidia timu kulingana na utulivu aliokuwa nao, kwa sababu ndiye mchezaji ambaye katika wachezaji wote ukiangalia anapokaa na mpira mguuni ni ngumu sana kuweza kumsumbua, kumnyang'anya. Sio kama ile inafahamika. Hii ni moja kati ya advantage kubwa kubwa sana kwa kuwa na mchezaji wa namna yake. Inawezekana unachokisema ni sawa, sometimes wachezaji wa age yake unamtumia katika mechi fulani, baadaye unampumzisha kwa sababu ya mechi fulani. And sometimes hata mimi ningekuwa pia mwalimu naweza nikamtumia Ntibazonkiza katika mechi hiyo dakika kadhaa 50 60, then nikatoka nikamtumia mtu mwingine. For instance katika game ya hapa, na maana mwalimu angeweza kutengeneza mazingira ya kumtoa mapema baada ya kumtumia dakika 50 akamuingiza Pape Ousmane Sakho, either mchezaji ambaye ana speed Patrick Moses Phiri, ili kuweza kuisaidia timu kwenda kuwa na speed na kuweza kuongeza magoli. Kwa hiyo to me naweza kusema kwamba bado kuwa na mchezaji wa aina yake ni experience katika timu, lakini level ya fitness ni kitu kingine. Sometimes makosa katika mchezo yanatokea, lakini I don't believe kwamba ni mchezaji ambaye labda ana hasara kwenye timu jinsi inavyocheza. Hapana, sidhani, siamini kitu kama hicho. I believe kwenye experience yake. I believe ndo miongoni mwa wachezaji, hata wale watu ambao ni wachunguzi wa mambo ya soka ambao wanatambua kile ambacho nakizungumza, they believe kwamba experience ya Saido is much better kuliko kitu kingine chochote, kwa sababu lazima uwe na mchezaji ambaye ana uwezo wa kukaa na mpira. We have wachezaji kama kina Clatous Chama, lakini angalia level ya fitness ya Clatous Chama pamoja na uwezo mkubwa aliokuwa nao, Je, anaweza kuwa na level ya fitness kama aliyokuwa nayo Saido? Ni watu wawili tofauti. Pamoja na ufundi aliokuwa nao, Saido ana offer kitu kingine kwamba anaweza akautunza mpira zaidi kuliko Clatous Chama.
Ibrahim Masud, kwenye eneo la midfield la Simba tumeona mara kadhaa Mzamiru Yassin amekuwa ni muhimili mkubwa kweli kweli, namna ambavyo anaisaidia timu hasa zaidi kukata mipira pale ambapo inataka kutokea hatari. Amekuwa mzuri sana kwenye anticipation. This time around Kanouté pia amerudi pale. Unadhani kuelekea kwenye mechi ya Wydad ambayo tayari wana uongozi wa goli moja, kuna uhitaji wa kuongeza mtu zaidi ambaye anaenda kushirikiana na hao watu, labda Chama akamfanyiwa mabadiliko, aingizwe mtu mwingine kwenye eneo la midfield?
Ndio. Sasa huwezi kusema Chama akafanyia mabadiliko, lazima team pia iwe na creative midfielder. Unaona, Mzamiru is box to box, yupo at his prime kwenye kiwango cha aina yake kabisa. He is a player ambaye katika eneo hili sisi tunasema kwamba ukiangalia katika wachezaji wote kwenye eneo hili kwenye ni hazina ya taifa. Sasa hivi Mzamiru ni mchezaji wa aina yake. Inawezekana kuna matatizo mengi Mzamiru anakuwa nayo, labda kwa mfano sometimes kwenye kutupa pasi, but kwenye majukumu mengine ambayo anapaswa kuyatimiza Mzamiru amekuwa ni at his prime kiukweli. Alafu uwezo pia wa kunyang'anya, kufanya blocks za kutosha. Yani ni mmoja kati ya wachezaji ambaye amekuwa ni kama ni punda sema anayehangaika, anayehangaikia timu katika muda mwingi wa mchezo. Kanouté katika mechi iliyopita, I think level ya fitness kama ilikuwa imepungua. I believe ukiacha mechi ile ambayo pia alicheza, nadhani kuelekea katika mechi hii kama atakuwa pia kwenye level yake nzuri, basi wanaweza kuwa na partnership nzuri sana. But kama nilivyosema, defenders ambao totally ni three defenders ambao wanacheza at central defender, una Bacca, una Inonga, una labda na Kenneth Juma, to me possible wote kuwachezesha pale, alafu unawekea watu wawili ambao kama hawa labda Mzamiru na Kanouté. Mimi sio mwalimu, lakini mawazo yangu nikiangalia naweza kuona hii inawezekana ikawa imetusaidia.
Mara kadhaa mwalimu amekuwa na mabadiliko kwenye eneo la midfield. Nakumbuka wakati mechi ya kwanza ya group stage inaanza dhidi ya Royal, mwalimu alimwamini Sawadogo. This time kuna mechi ambazo alikuwa unaona kuna wakati anapewa nafasi, kuna wakati hapewi. Kuelekea game ya kesho kutwa unaiona nafasi ya Sawadogo?
No.
Nakataa kabisa.
He's unfit. He's very good player but he's unfit. Totally he is unfit. Mchezaji ambaye amekaa mwaka mzima hajacheza, anahitaji time. Nakubali si mchezaji mbaya, mchezaji mzuri, lakini nadhani level ya fitness ndio inamwangusha.
Pale Mohamed watano na trend ya matokeo ya Wydad Casablanca inatisha kweli kweli. Nafasi ya Simba sasa kwenda nusu fainali inaonekana tukitazama na trend ya Wydad ya matokeo pale.
Trend ya Zamalek, Cairo International Stadium ilikuwa pia kwa the same same unavyoiona hii. Ile atmosphere ambayo unaiona ile Wydad pale pale Casablanca, it's the same same atmosphere ambayo ilikuwa Cairo International Stadium Simba na Zamalek. Sioni kama kuna tatizo. Na hata wao wamekuja hapa, wamekuwa na nani yao, style yao ya ushangiliaji, wamekuwa na vikundi vyao. To me concentration ni pale. Hivi umewahi kuona pale Camp Nou? Ile Camp Nou ina ngazi, ina zile gorofa 1 2 3 4, sio? Iko kipindi alikuja Thierry Henry na Arsenal pale. Kuna mpira wewe kupiga pale, kumbe referee kishapiga filimbi, lakini anamuuliza, akampa kadi ya njano, amuuliza why unanipa kadi ya njano? Akamwambia nimeshapuliza kipenga. Akamwambia mimi sijasikia kipenga kwa sababu angalia hii crowd ambayo iko nini. Sio, umeelewa? Lakini yeye kaucheza kwa sababu, kwa nini akufuatilia kuhusiana na kinachotokea ndani ya uwanja? Ni kwa sababu concentration yake ilikuwa kwenye mpira zaidi kuliko kitu kingine. So players supposed to concentrate kwenye ball zaidi kuliko kile ambacho kinatokea nje.
Onesi, nakushukuru sana.
Thank you.
Asante.